Karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV Online. Mimi nataka DMH Show Boys Bari Boy Killer aka mtoto wa Mameloje. Siku hizi wananiita Yemei Levier Mobutu. Na siku ya leo tumekutana na moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwenye henga ya muziki wa hip hop tarafani Fizi, vile vile na katika jiji letu la Baraka, ambaye anajulikana kwa jina la JAYSTAN OG. Inakuwaje bro?
Salama bro, kwema?
Kwema sana.
Yeah.
Una feel vipi kwa kwenye mic za Fizi Empire?
Anafurahi sana, ajisikia free yani.
Labda tuseme jina la JAYSTAN OG limekuja kuja vipi? Ndo jina lako ulizaliwa nalo ama watu umejipachika mwenyewe?
Yeah, tuseme hiyo jina nilijipachika kufuatana na majina yangu gisi ilikuwa wingi. Yeah.
Lakini kabisa jina lali familia unaitwa
Naitwa Jean Henri Dina.
Shari Dina.
Yeah.
Wewe ni Mfaransa nini? Mbona jina kama zikaikai huku nyumbani sana hivi?
Hiyo jina niliipata kupitia baba. Baba ni mtu wa Croix Rouge. Sasa madate ni mkubwa wangu wa Croix Rouge alizaliwaka na ndo date nilizaliwa yule Jean Henri Dina le 8 Mai, na mimi nikazaliwaka hiyo hiyo date tena, baba ni secouriste.
Oui.
Ndio nikapewa ile ile jina.
Ah, kumbe hapa tu suni tunakula mitungi, tunasherehekea. Ndio inaweza miaka ngapi hivi?
Miaka hapo nitakuwa naeneza tangalie.
Mshikaji ajui miaka yake huyo.
Nitakuwa naeneza vende za vende.
Sio 17 hivi. Wao tunasikia kanisa kama 17 hivi.
Gisi sura wataona ndo
Kwa sababu wanaanza sema msanii mtoto sana Baraka utamgusia kusema wasanii watoto. Ah, OG namba moja anakuja kwenye list.
wow. Kukisura. Sura si ro.
Sura siro lakini mistari iko.
Mistari ni fresh.
Labda tuzungumzie safari yako ya muziki kwa sababu wewe unaona umeanza muziki bado ukiwa mchanga sana.
Ndio.
Kipi kimekuinspire sana mpaka ukajikuta unafanya muziki?
Nzaka muziki ni ngali nacheza. Kwa sababu mimi kuko kipindi nilikuwa nabaonaka mwe waga mwingali ba nilikuwa cheza tu muziki dance tu.
Ulikuwa unacheza mpira, ulikuwa unacheza nini? Dance. Kwa sababu mimi nafahamu muziki wa Baraka ulianza kwenye dance.
Yeah, dance nilikuwa hapo hiyo wakati nilikuwa nacheza mkundi mmoja kwa The King of Peace.
Aha.
Ndio nilikuwa nachezaka.
Lakini hiyo kundi haikuiti hiyo.
Hiyo haikuiti sana. Kundi zetu wasikiaka ilikuwa masukame, songu, mavitu gani, vitu kama hivyo. Lakini sisi tulikuwa na ile tu sentiment kucheza muziki, hatukuwa ya kujua ya kuivuma au nini. Tulikuwa na ile sentiment tu tucheze, basi tufurahishe.
Lakini ulianza kwenye dance. Sasa kitu kutoka kwenye dance na kuja kwenye kuimba, kitu gani ambacho kimekupeleka sana kwenye kuimba?
Ya, kuko kipindi moja nilikuwa najituma tu mie peke natunga muziki bila beat bila nini. Lakini ilifika wakati moya gara nilisikiaka michano nilikuwa tu msalo hivi hapa hapa. Akasikia nilikuwa nachana chana tu, nilikuwa sikia bila beat, nachana tu, nafuatisi. Kisha akaniambia kapeti, mimi nasikia mweye mnaweza kuwa msanii, mnaweza toka ka kitu.
Unaweza kama uka kitu.
Comme ça nitakulipia studio ufanye muziki. Rezma akanilipia studio. Tuseme kwa tulitembea kwanza studio ya Fiza Mpiki. Ndio mezo ya kwanza sisi kutembelea tufanye muziki.
Mlinikutanaga pale au?
Tulikutaka producteur pale. Siwezi kumbuka macho juu nilikuwa ngingali petit sana. Tukuta producteur pale alikuwa busy na ba grand star pale. Mimi nilikuwa ngingali petit gaka niongelea na wajamaa wakaelewana bei fresh. Lakini juu ya busy mingi ikabidi tuame studio tukaenda fanya muziki Mbondo Sound.
Ndo sound. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi kusikia ilikuwa ni ngoma ya Safabi. Safabi kuna ngoma ambayo alishirikishaka baipapere ba generation ya mupya. Nadhani ulichanaga mle.
Ndio.
Kipindi mimi nilikuwa niko busy sana, mimi sikuwa na ule muda sana wa kusikiza ngoma ambazo zinafanywa Fizi Empire.
Yeah.
Lakini nikaingiaga nikasikia umechana, nikasema ah, huyu kijana anafanya vizuri. Nadhani nimemwambia kama utanitafutia kijana. Iwe kapita hivyo.
Yes.
Lakini na kutoka kwenye nani Mbondo Sound, ile ngoma ambayo umefanya ndio ngoma imekutambulisha kwenye game au?
Ile mimi nasema ile kunitambulisha ile ilikuwa kama najaribu. Lakini mkujaribu ndio mimi nilipata sama utamu ya ningie sasa studio fresh ni chani sasa ya.
Na ni ngoma gani ambayo imekutambulisha kwenye muziki wa Baraka?
Tuseme hautaki niiti. Hautaki niiti ndio ilinitambulisha juu ni muziki nilisikia hata watoto wanaimba ni fan Papa G.
Ulifanya na Wex? Okay.
Yeah.
Na labda tuzungumzie hiki kitu.
Yes.
Labda na mimi nakumbuka kuna kipindi nimekuwepo mimi ninasemaga kitu ambacho ninaona. Kuna kipindi msanii wa hip hop ambaye ni Razi ameanzishaga lebo yake ambayo inaitwa Baraka Bombes.
Yes.
Na wewe ni miongoni mwa wale wasanii ambao wamesaini mkataba kwenye ile lebo. Lakini mwisho wa siku hatukuonaka chochote kile ambacho kinaendelea.
Yeah. Nakumbuka Hiyo kipindi naikumbuka fresh sana. Sema problem ilikuwa nini? Tulikuwa nafanya muziki kutoka na jua vyetuko mwapi. Tuana fatu muziki loenge.
Loyenge.
Hata yeye Razi mwenyewe alikuwa fanyaka ndo loenge. Tuseme mfaso gani? Juu Razi alikuwa na makontakti zetu. Alikuwa tongelesha kusimu bya groupe, atakuwa na ya lebo kama mimi kwa ya zamani lebo ni groupe, unaya lugha nayo inachanganya. Alikuwa anasema kusaini kama ya groupe, wakati alikuwa anaongea na mimi alikuwa anasema ya groupe. Wakati tuliingia mbele ya mkataba nikasikia lebo, nikajua lebo ni groupe. Unaona? Vile ikunichanganya sana, tukafanyaka ile mamkataba, nikajua bitu kama groupe, akatubeba vile mfaso ya kusema tabeba charge zetu za muziki, gisi alikuwa anasema yeye. Lakini afatika ya kusaini mkataba tukona tena kitu. Ikakuwa ni fuyo na mapaje, ikaposti posti na bitu tu, ilikuwa ni makomanteke, mimi sikuwa zangu naelewa kitu. Ile faso sikuona kama biliendeleaka zaidi ya kuachana.
Lakini wewe unahisi Razi ana mchango kwenye muziki wako?
Hakuna hata kitu.
Mimi kuna ngoma yako moja nimewahi kusikia ni kama vile umemchana, no? Kama ilikuwa ni ngoma na sababu titre ile muziki, lakini kuna mstari ambao unakuja unaenda unakuja unaenda ni kama vile umekuaga umemlenga. Yule mstari unaitwa tena aje?
Hiyo mstari ile utani manage uwezo unao, acha zako, vyako vinakushinda, vyangu ni vyangu na vyako ni vyako. Hautaki mimi hiti.
Yaani unataka kumaanisha yeye Razi hakuwa anataka wewe uite.
Ndio hivyo. Ah, wala ya kwa taka mimi hiti.
Na sasa hivi kwenye muziki wa Baraka, wewe na Razi unakuwaga unajikompea vipi kwa sasa hivi?
Razi mimi namchukulia kama mtu tu mwalianza zamani na mimi nikaanza nyuma yake. Lakini mfaso ya gisi ningo jikamata sai. Sasa sema kujikamata ni vitu yenye biko reality. Ndio hivyo.
Kivipi? Funguka watu wakuelewe zaidi.
Razi na mie saa hii tu ni watu wawili tofauti. Juu mimi niko na waza vya mbele vyenye
Na vile vile anawaza vya mbele, tunaona project iko nafanya.
projet
Yaani tuseme kwa mfano huko ku 3 Razi iko ku neuf.
kukutoa yani yako zaidi yangu au?
3 iko chini, neuf iko juu.
Ah, Razi afanyi vya zaidi yangu. Hiyo hapana. Razi kwa saa hii anaweza kwako nafanya vya chini yangu yani. Tuseme vile juu ya nini? Juu kuko vitu vyenye niko nafikiria hata kuwaza kufa saa hii. Vyenye Razi sijui hata huko mbele atakiaka hata bifanya.
Kivipi?
Atafika tu na kuacha.
Kivipi?
Juu tukiangalia
Ni mtu amekubeba, amekusaini mpaka kwenye lebo yake.
ile kwa lebo ile ilikuwa ka groupe na alafu groupe kukakata na haikuwa na maendeleo wala umoja. Groupe wasanii yake wakakuwa na mchamba chamba. Yani mimi sikuwa mkamata kama msanii, kama mkubwa wangu. Yani mimi nilikuwa mkamata kama tu jamaa. Haikuwa
Labda JAYSTAN tuongelee kitu kimoja. Sasa hivi tukisema muziki wa Fizi au muziki wa Baraka, sasa tuko Baraka kwenye vile vizazi vipya au tuseme wasanii wapya ambao wanakuja.
yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaona unaendelea unafanya mambo tofauti na wengine wasanii ambao wanakuja upcoming sasa hivi.
Yes. Ndio.
Kwako kama vile wewe experience ambayo unayo, muziki wa zamani na muziki wa sasa, wewe unaona tofauti iko wapi?
Yeah. Tofauti iko sana. Tofauti iko sana. Naweza sema kuanzia nini? Wakati baga balianza muziki, tuseme mfano wa Mr Junior, PK, mwile wakati abo. Da, ewo balianzaka tu tukawasikia mtaani, bakijikaza sana ku edition, ku radio.
Ngoma zao zimepigwa sana, walifanya show sana.
Mwiyo wakati kabisa, walijitesa sana. Lakini tukifika mwiyo hatua saa hii, utakuwa kuta underground, yani ndo ayaelewa hata muziki mimi anaanza na chaîne ya YouTube
Yaani nyinyi maendeleo yenu yamekuja kwenye masuala ya mitandao.
ya mitandao tuseme,
Hiyo iko hata wakina Werrason, wakina Papa Wemba walianza muziki kwa na masuala ya mitandao sana. Leo generation mpya na wakina ba advance.
na ndo hivyo, ndo hiyo kitu kemi naongelea. Tuko plus avancé ya puisque abo juu ya nini? Juu ya hiyo kitu kwanza.
Lakini sasa hivi ukitizama vizuri, ebo mabya ma Facebook bya ma YouTube abikukuwaka.
Yeah. Ndio.
Me miziki zabo zilikuwa zinaiti. Me mwe bya ma YouTube biko me miziki yenu ni zero kao.
Wow.
Mimi unasikia sasa mbona bajamaa wako tu mgrupe ya WhatsApp.
So si bote. Sema tunazidiana labda ndo sie, lakini ukisema generation mpya ndo mi. Sasa tofauti iko nini na ugumu ko nini? Nakia kuta generation sema petit ba leo tuko najua tu mtandao ile YouTube nikishare lie.
Unakia kuta hata views huku tukikiangalia huku kuma YouTube azipandi. Mimi tuko najisumbua kushare, lakini ku ma radio ma edition hatufanyi ile ma umoja kusema twende achia bitu kuma edition kuma radio.
Amfanyi media tu kupeleka mix zenu kwenye radio za nyumbani.
Ndio hatufanyi kabisa. Tunajifocus mkitu kimoya YouTube, tukishajua unafungula YouTube bile vinaishia pale. Mais sio hivyo.
Na labda tuseme tuzungumzie EP yako. Siku za nyuma umeachia EP ambayo imekwenda kwa jina la My Truth. Labda tuseme mpaka kufikia kupatia ile EP ile jina, kipi ambayo kilikuinspire sana mpaka ukasema hii ndio inastahili kubeba jina la EP yangu?
Yeah, kama YouTube, kama gisi niliita EP ilikuwa kutokana na nini? Kuko batu walikuwa wananiongelea gisi siko. JAYSTAN OG hapana, hawezi fanya hiki hiki, JAYSTAN OG vitu kama hivi. Lakini nikakiona niipatie EP jina yangu kama ukweli wangu, juu baone ukubwa wa kazi yangu. Ndo nikaipatia ile EP, son bataona kazi gisi zitaenda fresh.
Na mapokezi yalikuwa vipi?
Mapokezi niliona free mtaani, MP YouTube MP.
Na watu wengi wamesapoti.
Ndio naona support kabisa, alafu nilifurahi sana. Mapaje ilipa support, home ilisapoti, yani niliona support tu kabisa.
Lakini mwanzo kwenye EP yako ulitangaza itakuwa ngoma 6.
Yeah.
Lakini kipindi kuja kuachia uliachia ngoma 5. Ile ya 6 studio ilikuwa yamalizia kulipa.
Sema ba producteur bwana nao siku wanatajifanya wasanii walinikogoga. Ngoma zilikuwa deja mu loading, mais producteur ndo vile akatoka star, vitu vikatoka vile, nikabidi niache zile tano kuliko kiachia ya sita ikikuwa kwa draft itakuwa 4 masikio ya watu, ikabidi
Yaani kusema palikuwa ngoma mulikiaka ilikuwa kama mko unapanga siku itatoka, lakini ilikuwa ingali brilliant, mixage ilikuwa bado haijakamilika.
yani EP na producteur mwenyewe alikuwa anajua siku nitaiachia, lakini alifanya makusudi mpaka hiyo EP sikamilike. Yeah, naweza sema vile.
Hivi Jay, ni msanii gani Baraka ambaye we hata feni akikuomba collab hauwezi ukaimba naye?
Mr Junior.
Kwa nini Mr Junior?
Yu Mr Junior ni mtu, yani sitaki kumwongelea vibaya sana, niko nataka nimwongelee gisi anakuwaka. Mr Junior ni mtu mwenye anataka vitu vya hapa hapa hivi. Yani ayu vya kesho. Vya hapa hapa tu, yani tufanye tu hapa hapa tumalize. Yo Mr Junior, mimi siwezi tafuta Mr Junior nifanye naye collab.
Yeye akikutafuta.
Yeye ndio ashaka nitafuta na mimi namkwepaka. JAYSTAN OG ni kwa ngoma na wewe. Oh, JAYSTAN OG unihangaisha sana. Oh, JAYSTAN OG. Sasa ile yote nafika niko sikia tu ni makelele mfuyo juu. Ni makelele mu nani masikio juu ya
Lakini ameachia albumu yake hivi. Wewe unaizungumzia albumu yake. Nakwenda kwa jina la inaenda ukweli au dunia, unaizungumzia vipi albamu ya Mr Junior Fideke?
dunia. Albumu ya Mr Junior Fideke ile mimi kwa siwezi ita albumu. Juu nini mimi siwezi ita albumu? Juu wakati nikikumbuka mzuri, wakati niko petit, koko muziki nilisikia pale mimi sianza taimba. Sasa mwile faso ukikia niambia sasa unatangaza albumu saa hii muziki utatangaza kitu gani vya tuyasikiaka? Maana muziki yake, albumu yake hakuna hata kia mpya kese tutasikia semiki Mr Junior alitoa ya mpya na Papaji alitoa na nani? Maana tukasikia vile vile ya zamani ya 2007 9 10. Sasa tuko 2024. Sasa wewe unaniambia nini? Kuko albumu hapo mo?
Ameamua kukusanya miziki zake zote sehemu moja na kufanya kama kuwa albamu.
Aya. Kama albumu ile ya kuwa shida. Tatizo ni nini? Hamna hata mpya hata moya. Na ile isikuwe shida sana. Problem yake naye kama vile albamu hawezi kuwa anaiachia mwezi baada ya mwezi.
Yaani zote hazikutoka pamoja.
Hapana. Anachia moya mwezi baada ya mwezi baada ya mwezi, tena na views za kuchoka sana. Yaani watu mbasha sikia hata na uvivu wa kuswive.
Hiyo ndajaribu kufuatilia kwa labda mimi nimesikia ngoma yake moja amenitumia link, lakini sijaendelea kufuatilia kama ndio hivyo kama unavyozungumza.
Yeah.
Jay, kuna kitu ambacho labda ningetaka tukiweke wazi na leo tukiongelewe kama vile wewe, kwa sababu hii ni comments ambazo nimeshasikia sehemu nyingi sana, watu wanaziongelea sana. Kila ukifanya hatua kubwa kwenye muziki, watu wanahisi kile kitu kimefanyika, yani mtu ambaye yuko nyuma yako ni DMS. Alafu hicho kitu kimeshaenda sana kwenye masikio ya watu. Kunaweza kutokea kitu ambacho kinaonyesha wasanii wa Baraka ukiwepo, nasemekana kwa sababu DMS ipo. Hii unaweza ukawaambia nini wale ambao wanatutizama?
Ewa, mie kenoza ambia beba kwa ananiangalia hapa hivi. Depuis nianze carrière yangu ya muziki. Ewa. Hakuna msaada nishapataka zaidi ya hapa. Manager Fizz Boy DMS. Tuseme vile juu ya nini? Depuis nilianza muziki, mimi sikuona mtu mwenye anaweza nilipia studio. Unaona kitu kama hicho. Depuis nianze muziki, hakuna mtu mwashaka jitolea nifanyie hiki kitu gratuit na kiko pea. Siaonaka muziki ya baraka. Babose bako bajegome babitu gani me banaigamia soka mpiga. Unaona? Lakini tukiangalia sie ba maskini kwa maskini
Tunasaidiana.
Tunasaidiana. Yaani tunataka tuendelezane. Tutoke hapa tufike pale. Sasa wakati nikisema Guy Loge ananisaidia, watu wasikuwa nichukulia mbaya. Guy Loge ni tuseme manager,
Na tumeshasaidia wengi, sio wewe tu.
sio mie tu. Sasa mkizazi kipya.
Lakini vile vile japokuwa hata kusaidia unasaidia mtu ambaye ana uwezo.
Ndio.
Yeah. Na labda Jay, kuna kitu ambacho kwenye EP yako umemshirikisha Cash B.
Ndio.
Cash B ni moja kati ya wasanii ambao mimi kipindi tu ni mtu ambaye tunajuana naye muda mrefu, tumekuwa namuona amekuwa anaanza muziki naona na mmefanya naye ngoma ambayo ni ngoma kali imefanya kwa KZ, labda project ya video, kwa sababu watu tunaamini sasa hivi kitu ambacho kinatuma muziki wa nyumbani sana umeshuka, audio zinakuwa nyingi sana kuliko video.
Yes. Wow.
Na vile vile umeachia EP, je, kuna plani yoyote ile ya kufanya video? Kwa sababu watu ambao wanaitwa plani plan B, hakuna plan B ya kufanya video, tunaishia kwenye plan A ya audio.
Plan B. Wow. Yeah. Plan ya video ziko mloading. Nadhani video soon itakuya hapa hivi kama Mungu akibless. Vitu vitakuwa fresh. Ifo muziki zote zenye balisikia mwepi batu, ifo zote ziwe na video. Yeah.
Hivi je, ishawahi kutokea unakwenda kwa mchawi kwa ajili tu ya muziki ili muziki wako uende?
Yeah, siawahi. Siawahi kabisa.
Una uhakika?
Yeah, siawahi.
Lakini ipo siku inaweza ikafikia ukaenda.
Siawahi waza hiyo kitu.
Haiwezi ikafikia huko mbele unasema hii game inakuwa pagumu hapa, lazima niende huko.
Game ni ngumu. Ah, no. Siawaza juu niko naona sema tu watu nao kwa kina wema. Leo hata wachie pia muziki 10. Ukifika mtaani utasikia tu shabiki. Baada ya mpya. Unakia kuta mashabiki wenyewe home. Hawana hata hizo simu za kutufata, bakingana zile simu za mabuto vitu gani. Unakia kuta ukasikia hata uvivu kubajibia. Natoa albumu jana. Leo utaniuliza kia mpya njubi wai.
Labda hawakupeleka muziki sehemu zote husika ambazo nao watazipata. Sote kwenye mitandao, si watu wote wapo kwenye mitandao.
Ah no. Ndio.
Lakini unaweza peleka redioni, ukapeleka Mediso, ukacheza ngoma zako, labda kule ufikishi hizo ngoma zako ambao wale mashabiki zao nao wako na access ya kupata nyimbo zako.
Mimi nishawahi shuhudia muziki yangu inapigwa mupya kabisa, natoa kama jana hivi, kesho kesho yake nasikia studio kule kwa edition. Alafu mtu anapita pale pale kwa edition, alafu ananiuliza tena kama vya mupya vitu gani humu pale.
Anauliza video kwa sababu audio zishakuwa nyingi.
Ah, so labda sikumuelewa, lakini aliuliza tu akuya kwa mpya vitu gani ah. Sasa nikasema bado juu anaona bado yeye. Mimi naona natoa tu jana, leo inakuwa tena bado ya mupya, tutachoka.
Ya, labda tuende kwa hizi top challenge au tuseme moja, unachagua moja mbili. Kati ya Razi na Babu Johnson kwenye whip up unamkubali nani?
Na mkubali Johnson.
Kati ya Diesel na Safabi?
Na wakubali wote.
Ah, ni lazima uchague moja. Ni choose one, unachagua moja.
Fabi.
Safabi, lakini umeshafanya ngoma.
Yeah.
Na Endo amekushirikisha kwenye ngoma yake mpaka sisi wengine tukakufahamu.
Ndio.
Ile ngoma imetoka kama ishia audio tu
Ile ilisha audio. Ilisha audio kabisa.
Ya, acha niseme asante sana kwako mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia Fizi Empire TV. Tuko na JAYSTAN OG, ni mmoja kati ya wasanii wa kizazi kipya ambao wanafanya vizuri sana hasa kwenye enga ya muziki wa hip hop tarafani Fizi, vile vile na Baraka ambako ndo jiji au tuseme ni vile katika sekta ya tuseme tarafani Fizi. Labda tuseme OG, sasa hivi wanasemaga kuna mstari mmoja tukifuatilia ngoma ya ilikuwa ni Safabi pamoja na Cash B. Wanasema Baraka hawezi kuwa msanii kama hauna bibi.
Oh my God.
Uona mabibi mangapi sasa hivi?
Mabibi
Au una bibi tu?
au mi na bibi moja, sio mabibi.
Amademu ndo wengi lakini huko. Kwa sababu kuna wanawake na kuna mke.
Kuna wanawake na michepuko.
Una mke na wanawake.
Na bibi mmoja.
Lakini unaamini Baraka kuna msanii mwenye kutokuwa na mke?
Hapa presque tuseme tu basanii bote wako na jina hapa hivi. Sijui maana bibi. Maana kuanzia tu so Baraka. Yaani kuanzia misi mwanzo tu ya maana tu tuseme Fizi.
Ni msanii gani Baraka wa hip hop au msanii yoyote ule ambao unakuwa unatamani ufanye ngoma?
Baraka. Baraka. Na nani Johnson.
Johnson, kwa nini haijawahi kutokea sasa?
Haijawahi kutokea kufatana na muda gisi haijaruhusu.
Lakini kwenye AP mimi sijaona kuna kama umeshirikisha wasanii wa Baraka.
Ndio. Ndio.
Lakini hawajatambulika wangali.
Hawajatambulika bado madogo madogo nini. Tunayo tena.
Lakini ndoto zako ni kufanya ngoma na Johnson.
Ya, naweza taka nifanye ngoma Johnson. Ni msanii anafanya home, ni mbembe wa home.
Kwa sababu umekoma, yeah. Na umekuwa nyote mnamuona mnamsikia.
Alafu ya kaka kabisa.
Ya, poa sana. Labda neno la mwisho kwa wapenzi watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia Fizi Empire TV.
Ya, mimi naweza sema nashukuru sana kwanza kukutana na media ya home, Fizi Empire TV. Ya. Nasema tu nashukuru sana. Pongezi sana kwa manager Eloge. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Bana, acha niseme asante sana kwako mpenzi mtazamaji, wewe ulikuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mimi nataka DMS Fizi Boy na hii ni Fizi Empire TV. Tunasemaga ndo muda sasa, hiki ndo kisima cha habari. Nyuma kamera anashikilia ni Waso, labda na tukutane kwenye vipindi vya baadaye.